E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Na leo kwenye fahari ya nyumba nina ramani ya vyumba vitatu. Nikisema ramani yenye vyumba vitatu ni ramani ambayo ipo complete, yani ina room tatu, lakini ina sitting room, ina dining, ina kitchen na ina toilet public, kwa maana kwamba ni ramani ambayo ipo complete, yani ya kifamilia zaidi. Na katika ramani hii room mbili zote ni master bedroom, yani ni vyumba ambavyo vina choo ndani, chumba kimoja tu ndo hakina choo. Lakini pia nimeifanyia tathmini ya kufanya mahesabu ya material pamoja na gharama za ufundi kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya upauaji. Na lengo na dhumuni ni kutoa inspiration ama kutoa uelewa, ufahamu, watu wapate kujua kwamba ukihitaji kujenga nyumba ya vyumba vitatu unatakiwa uandae bajeti ya shilingi ngapi ili uweze kukamilisha zoezi lako. Na kama utakuwa umeipenda zaidi ramani, unaweza kunicheki WhatsApp ili niweze kukupa ufafanuzi zaidi na kujua ili nyumba hii yote iweze kuisha mpaka finishing pamoja na decoration nzima ina cost bei gani. So hilo ni jukumu lako, njoo WhatsApp, ni free, ushauri tunatoa bure, maulizo ni bure, kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe na usichelewe, wakati ndo huu. Unajua ukianza kuzungumza biashara nitajenga kesho, huwezi kujenga mpaka unakufa, na tunawaacha watoto wanaanza kuteseka. So zoezi la kujenga lianze leo, yani hata kama una shilingi 100,000, kikubwa uwe na kiwanja tu. Ukiwa na 100,000, 200,000, si tuite site, 100,000 inajenga, unapata tofali 100 hapo. Tofali 100 kuna sehemu zinakusogeza. So usichukulie poa, usidharau pesa kwa kusema kwamba mpaka ifike milioni 20 au milioni 40 ndo nitajenga. Usifanye hivyo mdau wangu, jenga na chochote ulichokuwa nacho, kwa sababu pesa yoyote inafanya ujenzi. Mimi ni kazi yangu ni kukupa wewe ushauri, lakini pia na wewe unatakiwa ufanyie kazi. Sasa moja kwa moja twende kwenye valuation hii ya hii nyumba ya vyumba vitatu, na uweze kama una peni na karatasi unaweza ukarekodi, yani ukaandika, kwa maana kwamba kama memo, ili ukiingia kwenye ujenzi ujue kabisa nyumba hiyo ina cost tofali ngapi, nyumba hiyo ina cost mifuko mingapi ya cement. Sasa moja kwa moja tuelekee kwenye jambo letu ama kwenye lengo husika. Hii nyumba zimeingia tofali 1450 na tofali 1450 ni shilingi 1,450,000. Lakini pia mifuko ya cement imeingia mifuko 45, kwa maana kwamba mifuko 45 mara 17,000 ni shilingi 765,000. Lakini pia tumetumia mchanga kenta sita ambazo sita mara 50,000 ni shilingi 300,000, na tukatumia na kokoto kenta tatu ambazo kenta tatu mara 180,000 ni 540,000. Lakini pia tukatumia nondo pisi 42 ambazo 42 mara 22,000 ni 924,000. Lakini pia kuna binding wire, kuna lingi. Binding wire zimeingia pisi 20. Binding wire moja inauzwa shilingi 2,000, kwa maana 20 mara 2,000 ni 40,000. Lakini lingi zinauzwa shilingi 200, kwa maana lingi zimeingia lingi 600. Kwa hiyo ukifanya 600 mara 200 ni kama 120,000. Kwa hiyo ukitimiza vifaa hivyo, kama ulikuwa una rekodi hapo, maana yake ni vifaa vya hii nyumba mpaka kwenye kozi tatu za juu. Lakini kuna fundi ambaye atakaye kujengea hii nyumba, maximum fundi atakaye kujengea hii nyumba mtengee 1,800,000. Hiyo ni bajeti ambayo inamtosha sana kwa ajili ya ujenzi huu mpaka kwenye kozi tatu za juu. So mpaka hapo ukijumlisha na gharama za ufundi utakuwa umepata 5,939,000. Sasa kiufundi hapa ama kiujenzi unaweka tu sita kamili ili zoezi liweze, kuna mambo ya maji na nini and stuff like that. Kwa hiyo tufanye milioni 6 inakuwa imeteketea. Kwa hiyo tukija kwenye zoezi la upauaji, hii nyumba imeingia bati 76. Kwa hii nyumba unavyoiona, nyumba nzima zimeingia bati 76, na bati za kawaida hizi za rangi zinauzwa shilingi 22,000. Kwa hiyo ukifanya 22 mara 76 ni 1,672,000. Lakini pia kuna zoezi la mbao. Kwenye hii nyumba mbao zote zimeingia za 1,500,000. Lakini kuna accessories ambazo ni misumari, labda kenchiwaya na nini. Kwa kwenye accessories tunaweka 450,000. Na mpaka ukitimiza vifaa hivyo utakuwa umeweza kupaua, kwa maana ukichukua hela ya bati 1,672,000, ukachukua 1,500,000 ya mbao, ukachukua 450,000 ya accessories, utakuwa umekamilisha. Lakini pia hapa nako kuna fundi wa kupaua nyumba hii, unaweza ukamtengea 1 milioni kwa kuanzia, unaweza ukamtengea 1,200,000 roughly, hapo ni maximum kabisa. Kwa maana hiyo gharama yote ya hii nyumba kwenye zoezi la kupaua ni 4,828,000. Hiyo ndo gharama ya upauaji wa nyumba hii, 4,828,000 ndo zoezi zima la upauaji wa nyumba hii. Na tukifanya toto ya gharama ya ujenzi pamoja na kupaua, ambao tukichukua gharama ya ujenzi tumesema tufanye sita, tukachukua na hii 4,828,000, ukijumlisha unapata 10,761,000. Kwa hiyo hii nyumba ili uweze kuimiliki mpaka kwenye stage ya upauaji unatakiwa uandae 10,761,000. Hii nyumba utakuwa umeweza kuijenga na umeweza kuijenga mpaka kwenye level ya upauaji. Na kama umeipenda ramani, namba zetu ni hizo hapo kwenye screen. Tucheki WhatsApp kwanza before ya kutupigia, kwa sababu tunashauri mtucheki WhatsApp kwa sababu tunakuwa tuko busy sana na site. Kwa hiyo ukitucheki WhatsApp inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunakuwa tuko active kukupa mrejesho na nini and stuff like that. Lakini ukitupigia mara nyingi tunakuwa tuko busy, so tunaweza tusikupe ushirikiano uliokuwa mzuri, lakini WhatsApp tunapatikana kwa urahisi sana. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.